Alright, bila shaka msikilizaji, good morning wherever you are listening this from. It is a fantastic good morning that God has given unto us. Tunasema from Nibs FM, a good morning msikilizaji. It is a fantastic week that God has given unto us. Of course, ni weekend ambayo ilikuwa na vitu mingi ambazo zilikuwa zinahappen pale hivyo. Akumbuka pale hivyo jana tuliweza kushuhudia mchuano mkali kati ya Harambee Stars ama Kenya na Congolese pale hivyo. Na tuweza kuona Kenya pale hivyo waliweza kushinda 1-0 msikilizaji. Sijui au sio weekend na weekend yako imekuwaje, nini ilikubamba pale hivyo weekend? Lakini in the meantime msikilizaji, tunasema lazima tusukume gurudumu la maisha. Of course, Inside Magics Entertainment, it is all about pure niceness msikilizaji. Good morning msikilizaji. Naona ngoma nkali kabisa, unasikia pale hivyo kila mtu anaimba, ninapoamka najikuta mzima, napiga magoti nasema asante. Na msikilizaji, back to the main cause, back to the main topic, Bible and the alcohol msikilizaji. It is a fantastic good morning msikilizaji. Bila shaka before tuende sana nasema thank you God for giving us this power to see the Monday edition msikilizaji. Bible and the alcohol msikilizaji, the big question of today inside our show msikilizaji. Na ukiangalia pale kwenye Biblia, si eti nimeokoka sana, lakini pale ukiangalia pale hivyo kwenye Biblia there are only three incidents ambapo pale hivyo uliona ama wine ama alcohol iliweza kutajwa. Na ukiangalia hapa Kenya tuliweza kuona pale hivyo NACADA iliweza kuregulate ama waliweza kukuja na sheria mpya pale hivyo. Walikuwa wanasema drug consumption inafaa kuwa from the age of 21 years old. Now sisi wenye hatujafika 21, siku hizi tunapiga tu ujipao yetu safi, tunapiga Del Monte. Lakini in the meantime msikilizaji, ndio ilikuwa tunaulizana hivi hata pale hivyo kwenye the Bible and the alcohol, the big question of today. It is a fantastic good morning msikilizaji. Now ukiangalia pale hivyo kwenye Biblia ni there are only three incidents ambapo pale hivyo ama alcohol imetajwa. The first incident, it is when Paul was helping Timothy. Alimwambia piga tu glass moja for your stomach to it has acid for medication purposes. The second incident, when alcohol is mentioned in the Bible, it is when Jesus was turning water into wine in that wedding yenye ilikuwanga pale hivyo Kana. Hakuwa anatengenezea mtu, lakini he was making it for ceremonial purposes. Ama na incident ya tatu pale hivyo ni ambaye alikuwa Manoah ambaye who gave birth to Samson. I was told ukiwa pregnant msikilizaji, don't drink wine ama usikunywe pombe ama alcohol, for the child you are carrying needs to be sober msikilizaji. Imagine starting your day with God and ending with him. It is a pleasure. Hata ukiangalia pale hivyo kwenye Biblia yenyewe inasema when the time is right, I the Lord I shall make it happen msikilizaji. Now from that tunaona pale hivyo God is omnipresent, is omniscient. Now ukiangalia incident ya tatu pale hivyo ambapo alcohol imetajwa pale kwenye Biblia ni ambapo ukiangalia ukisoma story ya Noah pale hivyo vizuri utapata pale hivyo Noah drank alcohol. Of course utapata pale hivyo ile story ya Loto pale hivyo kumekuwa na matatizo kidogo pale hivyo Noah aliweza kunywa pombe pale hivyo. Kumbuka pale hivyo alikuwa na watoto wake kama kina Shem, Ham na Japheth. Na ukiangalia story yao pale hivyo unapata pale hivyo Noah after their story pale hivyo walikuwa na watoto wake, so the children waliweza kumfanyia vitu pale hivyo 1 2 3 pale hivyo, mambo ikafanyika. Unajua ni story za Biblia hapa kule. Na msikilizaji, kama kuna kitu wanga inabamba, take your time and unapitia tu Biblia kidogo. Na ndo alikuwa anakuambia huyu msikilizaji. No, ukiangalia hiyo story pale hivyo ama incidents ambazo Biblia ama alcohol imetajwa pale hivyo kwenye Biblia ni kwamba utapata pale hivyo Noah na watoto wake watatu Shem, Ham and Japheth. Kumbuka pale hivyo hata kuna wenye walianguka pale hivyo mbele yake wakiwa uchi. Na hiyo story ya tatu ni pale hivyo ukiangalia story nyingine ni pale hivyo ukiangalia Loto ambapo alikuwa pale hivyo anaondoka na wanawake. Kumbuka pia bibi yake alifanywa kuwe a pillar of salt msikilizaji. Now there are imagine sasa wameondoka huko alafu there are no people. So ilikuwanga hivi after watoto wake Noah ametoka na after Loto ametoka na watoto wake huko hivyo, wale wasichana wake jua kukuwa na watu hiyo, of course walitoka, walikuwa wametoka their land to another land, ukapata pale hivyo hakuna watu wengine. So his daughter wakamtengenezea pombe wakampea wakalala na yeye msikilizaji. It is written in the Bible. Wakamtengenezea brew pale ama wine, So ika trigger pale hivyo wakalala na yeye msikilizaji. And they were cursed msikilizaji. Imagine being cursed. Alafu pata pale hivyo he gave birth with his daughters msikilizaji. Now how do you know ama Tunaweza semaje ama tunasemanga God is omnipresent ama God knows all, God is all knowing. Utapata pale hivyo. Je, msikilizaji, wewe unaweza amini kwamba kama Mungu alikuwa na hii mipango ya huyu Loto abakwe na watoto wake ama wamtengenezee bia kutupitia bia, ama ilikuangaje, ama what is your take on that, msikilizaji? Bible and the alcohol, the big question of today. Good morning msikilizaji, coming back in a few msikilizaji.